Ni Front Page Recap, gazeti bora Mwanahabari limeandika Rais Samia aliko Dangote wajadili uwekezaji kuchochea ukuaji uchumi nchini. Soma ukurasa wa tatu. Dr. Mwigulu asema kipaumbele chetu ni usalama wa Watanzania. Ndejembi atoa maagizo hitilafu gridi ya taifa. Mali asili na utalii yajipanga kunadi mali kale kama fursa ujio wa AFCON. Msajili wa hazina aonya taasisi za umma zenye utendaji duni, na DC lijua likali acharuka, ataka gazeti kumlipa bilioni 5. Mwananchi Tanzania limeandika agizo la Katambi la pasua kichwa ni la kuwataka wamiliki wa hoteli na nyumba zote za kulala wageni kusajili wageni kwa kutumia kitambulisho cha taifa, wadau wafunguka. Habari ukurasa wa nne. Ukweli mchungu, magonjwa ya moyo yakiongezeka. Ripoti maalum safari ya elimu yenye mapambano ipo katika ukurasa wa tatu. CUF bado hali si shwari, viongozi wake 16 wajiuzulu, ukurasa wa tano. Na tetemeko la angamiza la acha vilio Venezuela. Raia Mzalendo, ukweli na uwazi limeandika Dodoma yapiga hatua kielimu, yapeleka walimu wake 40 Korea Kusini kwa mafunzo. Soma ukurasa wa tatu. TRA yapanda miti 3850 nchi nzima ni kuelekea maadhimisho ya miaka 30. Jokate awakumbuka watoa huduma za saluni kwa nishati safi ya Oryx Gas na mbaroni kwa kujifungua na kutupa kichanga chooni. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Vilevile wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Namba zao ni 0784 90 75 35. Ukweli Daima, gazeti Uhuru limeandika Rais Samia avutia uwekezaji wa tija, asema serikali itazidi kushirikiana na sekta binafsi, azungumza na Dangote Ikulu na kutoa maagizo zaidi, ukurasa wa tatu. Mwigulu asema tusipuuze viashiria, serikali yaamua kusitisha ununuzi wa mashangingi. Wasira awadokeza jambo wa Tanzania, ni katika ukurasa wa tatu. Vikosi vya Marekani Iran vyaendelea kuvimbiana. Mchechu aonya taasisi za umma zenye utendaji duni, na Dr. Mwinyi asema ni wakati sasa Zanzibar kuwa na mfumo usimamizi ardhi. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika TANESCO yataja sababu kukosekana umeme juzi. Mkurugenzi mtendaji Lazaro Twange aomba radhi, habari ukurasa wa pili. Gerson Msigwa asema Tanzania inajenga uchumi wa kujitegemea kwa kasi zaidi, ukurasa wa nne. Tafiti za ndani kuimarisha afya ya akili ni katika ukurasa wa nne. Balozi Omar asema mapato ndiyo msingi wa miradi mikubwa ya maendeleo. Soma ndani, kodi mpya ya NMB yaongeza fursa za mitaji, na Mavunde asema Tanzania kuwa kitovu cha uchakataji madini Afrika. Gazeti Sauti Yetu limeandika Dr. Samia Dangote waendelea kuyajenga, wakutana tena Ikulu baada ya siku 44. Habari kamili ukurasa wa nne. TRA yakabidhi vifaa tiba vya mamilioni Mwananyamala. CUF ya moto 16 wajiuzulu. Mazungumzo ACT Wazalendo CCM yakamilika Zanzibar, ni ya kuondoa mkwamo wa kisiasa. Mazrui asema yanasubiriwa utekelezaji. Habari kamili ukurasa wa nne. DC aibuka na madai ya bilioni 5 na Dr. Mwigulu asema tusipuuze viashiria uvunjifu wa amani. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina mbalimbali, ukihitaji gumboot, ukihitaji kubazi, sendro za aina tofauti, mokasin za kike na za kiume, viatu vya shule, simporaba, vibajaji, ukihitaji pia yeboyebo.
Zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja na wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni rahisi. Namba zao ni 0685 15 83 86. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika serikali yaanza kubana matumizi, yasitisha ununuzi magari mapya ya kifahari. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari Samia asema serikali kuvutia uwekezaji wenye tija, ikimwonyesha Rais wa Tanzania akizungumza na mfanyabiashara wa Nigeria na mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Dangote Group Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwigulu asema yanayowakwaza wananchi tunayajua, ukurasa wa pili. Msigwa asema dira 2050 kufikiwa kwa uchapakazi, amani. Zanzibar kusimamia ardhi kidigiti ni katika ukurasa wa tatu. Mchechu ayabana mashirika ya umma goigoi, ukurasa wa saba. Dira 2025 tafakuri ya safari ya maendeleo ya Tanzania, miundombinu bora, injini ya tija, mali asili, utalii. Habari kamili ukurasa wa nne. Babu adai mbwa kichaa bado wanazurura, na tozo huduma za kipolisi kwa wananchi yapigwa marufuku. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika zuio la mikutano laibua mjadala, viongozi wa dini, wanasheria na wanasiasa watoa mitazamo tofauti. Habari ukurasa wa pili. Marekani Iran zarejea vitani, ukurasa wa 19. Alama zilizoachwa na mzee wa miaka 100 ni katika ukurasa wa nne. Wasichana wavuvi wanavyopiga pesa kwenye vizimba vya samaki. Utafiti wa baini mamilioni wasiopiga mswaki usiku, na Mwigulu asema hatupaswi kupuuzia viashiria vya uvunjifu wa amani. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika shilingi imegeuka, Mpanzu asaka rekodi mechi 26 asisti 10, Faisal mechi 27 bao 15 asisti 7, Mosi mechi 21 bao 14 asisti 0 na Okelo mechi 23 bao 14 asisti 7. Zaidi ukurasa wa pili. Simba yatoa tamko fainali FA Pemba. Rekodi ya Waafrika 32 bora ni katika ukurasa wa 10. Mayele wa jana leo na kesho ni katika ukurasa wa 10, na FIFA World Cup leo Jumatatu 32 bora ni Brazil dhidi ya Japan. Mechi itapigwa saa 2 kamili usiku NRG Texas. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.